Tofauti ya juba na kijuba. Juba ni lile ambalo linaanza kwenye kichwa, linafunika mikono, viganja vya mikono. Na pia jingine unakuta ni refu zaidi linakaribia miguu. Tunaweza tukasema kwamba ni moja ya vazi la kujistiri sana. Japokuwa tu katika madhehebu ya dini ya Kiislamu unapokuwa unavaa lile unaonekana ni answari, kwa sababu dini ya Kiislamu inakuwa na madhehebu tofauti tofauti kama vile BAKWATA, Answari, Shiha, yani na nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa unavaa lile vazi unaonekana kama wewe ni answari. Na mara nyingi vazi hili tumejua tukiliona rangi nyeusi, lakini sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa sana. Tunaona vazi hili likiwa na rangi tofauti tofauti. Tukiacha ile nyeusi, kuna purple, kuna manjano, kuna cream, kuna brown na rangi nyingine tofauti tofauti. Lakini tukienda kwenye vazi zima la kijuba, ni kile ambacho kinaanza kwenye kichwa kinaishia kwenye mabega, na kinakuwa mara nyingi ni cha mpira ili tu kisicheze. Na hiki mara nyingi watu ambao wanavaa muonekano huu wa kijuba ni wale ambao wachezaji mpira au wanafanya shughuli ambazo hazitawafanya wao kujikera, kwa sababu juba ni lile ambalo unaweza ukaenda nao katika maafal na ukapendeza, lakini kijuba ni kile ambacho hakitakufanya wewe uweze kudisturb mwili wako. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion TV, channel ambayo tuna deal na mishono mizuri kuonyesha, lakini pia kutoa elimu zaidi kuhusiana na swala zima la mitindo yote. Mitindo ya wakubwa, mitindo ya watoto, hatubagui wala hatuchagui. Any fashion inayotoka mjini, basi sisi tunaiweka hapa tukiwa na full detail ya kuweza kukuonyesha na jinsi gani ya kushona. Kama unahitaji kushona, basi hakikisha unafuatilia TZ Fashion. Kama unahitaji kujua mitindo mizuri, hakikisha unafuatilia TZ Fashion. Hatupoi, hatuboi. Mwendo wetu ni ule ule kila siku. Nataka leo tuweze kudiscuss kuhusiana na swala zima la designing za vijuba, zina designiwa vipi, na hapa tutazungumzia moja kwa moja designing, kushona pamoja na kukata aina za kijuba. Tunakataje? Styling zipo nyingi, kwa hiyo tutaenda step moja baada ya nyingine ili tuweze kuona styling nzuri za vijuba pamoja na nikabu yake, au tunaweza tukasema ninja. Kwa hiyo stay with me hapa kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili niweze kukuonyesha jinsi ya kukata na kushona kijuba kizuri ambacho utaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kwa majina naitwa Latifa Isa, au unaweza ukaniita Madam T. Vile vyovyote ambavyo utakavyopenda unaweza ukaniita. Najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesign mishono ya aina mbalimbali, lakini kutoa elimu kuhusiana na swala zima la fashion. Natumaini kwamba kila mtu anakuwa na vazi lake ambalo analitaka, lakini utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utajifunza zaidi. Najua kuna watu ambao hawapendi short dress, kuna watu ambao hawapendi long dress, lakini tunatatua matatizo hayo hapa ndani ya TZ Fashion. Kuona mashono yote au kuona mitindo yote kwako inakupasa wewe uvae na ubadilike. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi hakikisha unabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe liko chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku inapotoka. Kama ni mpenda fashion, kama unahitaji kujua kujifunza mambo mengi kuhusiana na swala zima la fashion, stay with me, hakikisha tu unabonyeza subscribe. Sasa kama nilivyozungumza hapo awali, nilivyozungumza hapo juu kuhusiana na swala zima la vijuba. Sasa hapa tutaanza na kukata kijuba chetu na pamoja na juba, kwa sababu ukataji wa kijuba na juba viko tofauti. Kwa tutaanza kukata juba. Juba ni simple ambalo kitambaa chako unakikunja mara nne, lakini unakikunja staili ya mwamvuli. Kama haujui kukunja staili ya mwamvuli, unaweza ukaenda kwa fundi yoyote akakuelekeza jinsi ya kukata, kukunja kitambaa styling ya mwamvuli.
Au pia kama una juba nyumbani, liangalie lile juba vizuri, shikilia huku kwenye penseli huku juu kwenye ncha yake, alafu likunje. Ukishalikunja ile ndo styling ya mwamvuli inavyokunjwa. Baada ya hapo unaenda unapima mzunguko. Baada ya unaenda kunakata mzunguko wa kichwa, yani sura. Kwa hiyo unapata sura, then unaenda sasa kupima urefu wako, unataka urefu uwe ngapi. Baada ya hapo ukishapima unaongeza inchi 1 kwa ajili ya kuficha uchafu, unakata, tayari juba lako limeshakamilika. Kama unataka kuweka mikanda, unaweza kuweka mikanda ukaunga pamoja na juba lako mbele hapa, ukaweka mikanda yako, ukashona, ukaunga mbele, ukaunga na ule mzunguko, nguo yako imeisha hapo. Hiyo ni jinsi ya kushona kijuba. Sasa nataka tuende kushona vijuba sasa. This is the best. Yani hiki ndio kitu ambacho kimeweza kutusababisha sisi kuwa hapa. Kukata vijuba vinakuwa na styling mbalimbali. Kunakuwa na styling nyingi sana za kukata vijuba. Kwanza kabisa kuna vile vijuba ambavyo vinakuwa na ngazi tatu. Kama ulikuwa hujui, lakini vipo vijuba vya ngazi tatu mpaka ngazi 4. Unachokifanya unakunja vile vile kama ulivyokunja, then unakata vipande vyako vitatu, vipande vyako vinne. Ukimaliza hapo unaenda kushona kama kawaida, then kijuba chetu tunatakiwa kukitia nakshing. Kwa hiyo unaweza ukachukua urembo, ukaweka urembo wako, ila tu pendelea sana kutumia chiffon, kwa sababu chiffon ndio inakuwa inapendeza sana. Kwa hiyo unaweza ukazungusha pembeni huku ukaweka styling nzuri sana, na juba lako linapendeza sana ikiwa upande kushoto na kulia kumepanda, ndio kunakuwa kunapendeza sana. Mbele kunakuwa kuna shuka, nyuma kunakuwa kuna shuka, linakuwa very classic. Yani inakuwa ni moja wa juba zuri sana, au tunasema vijuba vizuri sana. Kijuba kukata, it is the very simple, unaweza ukakata na ukamaliza shughuli yako ndani ya dakika 5. Kwa hiyo natumaini ndani ya video hii ambayo nimeweza kukuwekea hapa, umeweza kujifunza namna ya kukata juba na namna ya kujua kukata kijuba. Kijuba tunakikataje na tunakishonaje, na juba tunalikataje na tunalishonaje. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. I hope umeenjoy sana katika video hii. Kama kuna sehemu yoyote haujaelewa katika video hii, naomba basi niwekee comment hapo, niambie hujaelewa wapi, ili tuweze kujua tunarudia sehemu gani. Lakini kwa wale ambao wanatutafuta kwenye namba zetu za simu, tunapatikana kwenye namba 0767343735. Unaweza ukatutumia, lakini pia namba ipo chini ya hii video.